Rich Mavoko.
Hey.
Bana, tumeingia mwezi Novemba, bado mwezi mmoja tumalize mwaka. Ngoma gani tatu kali za Bongo Flava ambazo unazikubali kwa mwaka huu?
Kwa haraka haraka itakuwa ngumu kuzitaja kwa haraka haraka.
Lakini hata kwenye playlist zako zipo basi.
Nyingi bwana, tatu itakuwa ndogo ya nyingi. Mimi nasikiliza
Basi ni hata tano.
ndogo pia.
Haya 10.
Nyingi.
Nataka nijue ni mtu wa playlist yako iko.
Kwa kifupi watu wanafanya muziki mizuri. Ndio maana wanasema kama utaweza ku appreciate cha mwenzako unaweza ukajifunza vitu vingi. Kwa mimi ninavyoamini pia na watu wanavyosema. Kwa hiyo unaona kabisa watu ukuaji wao akina Marioo wanafanya vizuri na muziki yao ni mizuri sana sana sana. Watoto wengine wengi kama Baddest, watu wanafanya vizuri. Ile inaongeza chachu ya hata wewe ambaye ulikuwepo. Hey man, kuna watu wengine pia wanakuja, so inabidi ujivute kidogo kwa juu. So nyimbo ni nyingi kweli.
Sawa. Tatuna tuzo sana ziko nyingi za nje na kidogo kuna muda hujapata nafasi hiyo. Unatamani, unajutia ama unafikiri ufanyeje ili uweze kufika hapo?
Oh, nafikiri kila kitu kina time. Oh, panapofika time yangu ya kufanya vitu panapofika time yangu ya mimi kuingia kwenye mambo hayo, nafikiri vitu tutasahau, tutasema bwana, itakuwa hivi, kwa siwezi kusema eti najutia au itakuwa vipi. Mimi naamini kwenye muziki, mimi nimepewa zawadi, so nachokifanya ni kuwapa watu wasikilize, wa enjoy, vitu vingine vinakuja. So time yangu ikifika kufanya vitu kama hivyo vitakuja, na hayo vitakuwa vitu vikubwa zaidi ambavyo tunavyoona.
Sawa, sikugombanishi, lakini ukimweka Marioo hapa na Aslay ukaambiwa umchague mmoja ambao unamwamini sana. Wewe ni Messi wa Bongo Flava, hebu tutafutie Ronaldo ama mkali mwingine ambao unaamini kwenye collab ya Bongo Flava iko sana.
Kiukweli bwana, haunigombanishi na mimi nasema vile ambacho nachokiona.
Sijakugombanisha wewe tu.
Hao ni watu ambao kila mtu ana nafasi yake. Yaani ni sawa sawa nikaseme Ibra Kadabra akacheze nafasi ya Messi, yani namba 9 na namba 11. Marioo ana kitu chake, Aslay ana kitu chake, wanafanya vitu vitu tofauti lakini kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo nikisema mtu fulani ni mkali, inawezekana kwa sehemu yake, kwa kitu chake anachokifanya. Kwangu mimi, kwa kila mtu anafanya vizuri hapo. Wote kwangu ni wakali.
Okay, safi. Na kuna kapo yote hapa kibongo bongo na kuvutia? Mwaka tunamaliza.
Mimi sipendi sana hizi mambo. Lakini napenda watu wanapopendana wanaonesha, kwa sababu kitu kikubwa ambacho wanatupenda dada zetu, ukimpenda umuoneshe vile unampenda. Either umposti, either unajua zile. Kwa hiyo mimi sio mtu wa mambo hayo sana, lakini nafurahi kuona watu wanapendana pendana.
Sawa, ya mwisho unatamani kumuona mrembo gani wa kike star Bongo akiolewa kabla hata mwaka 2020 au hata hiyo 2020?
Yote bwana atakuwa tayari kuolewa.
Wala Mavoko hataki kabisa noma na mtu.
Yote yote. Unajua ndoa ni kitu cha baraka wanavyosema. Oh, na pia wakati unapofika bwana, imekuwa mtu amekubali, amekutana na mwenzi, amekubaliana vizuri, tuwapeni tu baraka zetu pia. Kwa hiyo nikisema mtu fulani natamani, yeye mwenyewe pia hayuko tayari, yoyote atakuwa ameolewa bwana. Mavoko anataka ndoa yako hiyo ya heri dadangu. Yeah.
Kushukuru sana.
Asante sana vile. Pamoja.